T.I. na mke wake Tiny wamejikuta kwenye kisanga kingine cha unyanyasaji wa kijinsia. Unakumbuka mwaka jana nafikiri kulikuwa na kesi ambayo inawakabili na waliweka wazi watu tofauti tofauti kwamba wanafanya biashara sijui ya kuuza watoto wa kike sijui nini. Kulikuwa na kesi nyingi sana. Sasa mwaka huu mapema kabisa, ikiwa ni tarehe ya 3, mwanamke mmoja anayetambulika kwa jina la JaneDoe, yeye pia amefungua kesi dhidi ya T.I. na mkewe Tiny Harris juu ya madai ya kwamba wana unyanyasaji wa kijinsia. Yeye alifanyiwa unyanyasaji wa kijinsia katika hotel moja huko nchini kwao Marekani mwaka 2005. Can you imagine that? Usifanye baya lolote ukahisi utalikimbia. Mwaka 2005. Imagine, huu ni mwaka 2024. Sasa hii ni kwa mujibu wa ripoti ya TMZ. Wao wanasema huyu mwanamama, kwa maana ya huyu mwanamke, alihudhuria katika tafrija nyumbani kwa Coolio. Katika sherehe hiyo alikutana na mwanaume aliyejitambulisha kwa jina la Caviar ambaye alidai alifanya kazi kwa wenzi hao wa ndoa. Sasa Caviar alimkutanisha na wanandoa hao katika klabu moja siku ya pili yake. Na yeye alivyokutana nao alipewa kinywaji na mke wa T.I. ambacho alikunywa na kujikuta kwenye chumba cha hotel akiwa na rapa huyo. Sasa kinywaji alipewa na mke, akajikuta na mume, alikutanishwa na mtu mwingine. So this is what is going on, like ako ka chain na nini. So I don't know if it's true, kwa sababu wa Marekani bana wanachukuaga huwa wanateka advantage za masuperstar kwa kufanya hivi. Alininyanyasa kingono, utakuta hata hajawahi kukutana nao, lakini pia unaweza ukakuta kweli ilitokea, ila ni madai ambayo yamekuwa ni endelevu. So lolote linaweza likatokea, na kwa kule mbele kesi kama hizi ni mbaya sana. Ndo hizo zinamtafuna R. Kelly, ndo hizo zinamtafuna P Diddy, ndo hizo zinawatafuna wakina yule mchekeshaji anaitwa Cosby. I'm not really sure jina lake, but ni kesi za watu wengi wengi sana ambazo zinawatoa kabisa kwenye reli. Yani mtu akiwa na kesi kama hii, surviving yake inakuwa ni ngumu sana, yani kusurvive inakuwa ngumu sana. So T.I. na Tiny wanakutwa na hii kesi saa hii, saa hii. Watatokaje? I don't know. I have no idea, but hii ndo ripoti mpya. So get it and get it now.